Kwamba swala la ulinzi na amani ni swala la kila Mtanzania kama dhana inasemwa, lakini unapokuja kwenye kutekeleza
Mm.
Utekelezaji.
mpaka limkute sasa.
Mpaka limkute.
Kimkuta ndio anaona oh, wazee kweli bwana. Lakini kwamba kuna watu wanahangaika hapa na jambo hili ili tuweze kufikisha ujumbe, wapi.
Mm.
Pale Mkenya yote pale anatambua sasa.
Mm.
Na anatambua, anatambua.
Anatambua ndio. Mm.
Kwa hiyo ukipata mtu katika vipindi kama hivi akaamua kusema jamani, hebu tukae tuzungumze, tuone tusaidiane vipi, lililili, kwamba watu watakwenda. Hapa tunaingia kwenye mikiki mikiki hivi, ndio unakuta dhana yenyewe kidogo inakuwa it's not appealing
Mm.
Poa.
kwa vitendo.
Mm.
Ikisemwa mtu anasema oh, ya, hili jambo muhimu,
Mm.
Mm.
na ndio nimetoka hivi.
Mm. Mm.
Ndio maana mpaka uje ujaribu kupata mtu kweli ambaye anasema yes, nadhani iko haja. Mtu tu ameinitiate idea hiyo, shida. Tulifaulu huko tulikotoka kwa sababu bahati nzuri jambo lenyewe liliibuka ndani ya fikra za kidini.
Mm. Mm. Mm.
Viongozi wa dini ndio walioibuka na hili jambo,
Ndio, sawa sawa, walibuni. Sawa sawa.
na wakaanza kwanza wao wenyewe tu kushikamana ili swala la ulinzi na amani libebwe sasa kiimani zaidi, ili liweze kuwafikia watu walio wengi.
Mm. Mm. Sawa. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo serikali ilipokuja kushtuka kwamba ndani jambo zuri, ndio ukaona zile kelele za kamati za amani
Ndio, sawa sawa.
Mm.
Mm.
anzishwa, na ilikuwa ni wilayani, unakuja mkoani unaikuta mpaka taifa,
Mm. Mm. Mm.
na mpaka leo ipo.
Na mpaka leo ipo, wapo wale watu.
Ipo. Lakini na wenyewe ukiona wanahangaika nalo, kwa maana kwamba yes, wanakutana, wanazungumza, lakini linawaishia wao wenyewe,
Mm.
Mm. Mm. Haliendi popote.
Aliendi.
halijatoka ukaliona kwa jamii yenyewe kwamba ni swala sasa ambalo lazima.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Lifanyiwe kazi.
Hakuna.
Mm.
Hakuna. Akijitahidi sana ataingia msikitini, atalisema kidogo.
Mm. Mm.
Mwingine kanisani, kutegemea na mtazamo wake, naye atalisema kidogo. Lakini anakuwa ni kama anawaasa tu, kama anatoa elimu.
Mm.
Lakini kwamba anawataka sasa wafike mahali wao wenyewe wabebe ajenda hiyo.
Mm. Mm.
Mtu akisema kesho, jamaa, tunaomba tukutane mahali fulani kuzungumzia amani na utulivu wetu, wangapi watakwenda?
Hawaendi.
Ah.
Kwanza atauliza kuna posho.
Eh.
Na wanataka posho tu, wanahitaji posho.
Ndio maana utakwenda utakutana na mtu, utajaribu kulizungumza na hata kuitikia vizuri tu, lakini namna ya kulisukuma haliendi.
Haliendi.
Sasa ndio maana nasema ni kikwazo hivi, lakini kuna wakati tulipokuwa tumekutana wakati fulani hivi, nikaona moja nimtafute nafikiri katibu wa BAKWATA Dar es Salaam, Sheikh
Mm. Sawa. Mm.
nani yule bwana. Sema ni kweli nyuma kidogo ulioni, kwa sababu ni pale tu inapotokea tishio fulani ndipo unaona ukimwambia mtu anaona sababu kwamba twendeni tukazungumze, unaona.
Mm. Mm.
Lakini otherwise kama hakuna,
Mm. Kimya.
ndio limekwenda hivi.
Kaa tuna viongozi kwa sababu tunatoka nje. Sasa tukitoka nje wananchi watajua, lakini kule nje tunapotoka kwenda kwa wananchi ndio kunahitaji zile gharama sasa za kufanya tutoke nje, ndio kazi inayotukabili hii,
Na hapo ndio utakwama sasa.
na hapo ndio watu wanapokwama watu wengi.
Kwa hiyo ndio maana unaliona mdomoni tamu, lakini kwamba jambo hili linahitaji lisukumwe kwa nguvu ya ziada, nguvu hiyo itokane na sisi wenyewe.
Eh, eh, sawa. Eh, mm, eh.
Hapo kweli sawa lakini litakwenda, utaona litakosa nguvu.
Eh, ni sawa.
Kwa sababu nguvu za wewe mwenyewe binafsi kwa sababu ya upenzi wako juu ya jambo hili ni jambo moja, lakini namna ya kutekeleza hiyo azma yako ni lazima kuwepo na nguvu nyingine kidogo, ama ya kwako wewe mwenyewe
Mm.
au kutokana na jamii ambayo imeona kwamba jambo hilo ni lao, then tutatoka hapo, itawezekana.
Mm.
Sasa we hela yako kukutoa hapo.
Sasa basi jambo
Tuwe katika nchi.
magari yote yanakaguliwa, kila gari ukipita unasimamishwa, ingawaje na rushwa humo, mbona wenyewe wanazitafuna kweli kweli, lakini pote la mbali,
Mm. Sana.
Mm.
unaona. Lakini usalama barabarani wameweza angalau kufikisha kitu wakakipa mfumo wa taasisi.
Mm.
Bado si taasisi strong, lakini ipo. Unaona, ni kwa sababu polisi wenyewe wamelibeba lile kwamba ni namna yao ya kupeleka ujumbe kwa jamii.
Mm. Yeah.
Naona. Sasa hili nalo lingefaulu vizuri sana kama lingefika mahali likatafutiwa mahali likapachikwa likabebwa, lakini likawa na wapambe sasa huku chini.
Mm. Mm.
Mm, ndio hiyo sasa.
Wapambe nao wapambe waendelee kuwepo, na kila tunaposema tunakutana safari hii tutakwenda kupeleka ujumbe maalum
Ndio hiyo tunaitafuta hiyo. Mm.
Eh, yeah.
mahali fulani, vyombo husika vitakuwepo na wapambe nao wafanye kwa ajili ya kufanya ile kazi ya kutoa ujumbe kwa jamii wa kawaida kabisa, katika ngazi za kawaida kabisa.
Mm. La kuwepo. Okay. Sawa.
Na kila mwaka mtachagua kauli mbiu safari iwe ni nini. Kwa hiyo mnaanza mapema mwakani, kauli mbiu iwe kitu gani, kutegemea na mambo mnavyoona yanakwenda.
Yanaenda. Yeah.
No. Lakini wenzetu angalau kidogo si haba,
Ndio.
maana kipo mpaka leo kipo.
Mm. Kuna mkono pale.
Kipo.
Sisi mkono hatuna.
Sasa hii yetu hii
Mm.
Haina mkono.
tabu.
Sasa ni njia tu ya kujua kwamba hii tuweze kupata mkono ni ule ushauri kwamba
Kila Mtanzania masikio na macho yalikuwa Rufiji.
sawa sawa kabisa.
Leo wamelalaje?
Mm.
Leo imekuwaje?
Mm.
Naona pametuama.
Mm.
Sasa pamenyamaza kimya.
Watu wamejisahau.
Amesahau kazi imeisha.
Kazi imeisha. Lakini wanasahau kwamba wale wale waliofanya kule kabla pale walikuwa Tanga,
Eh, Amboni.
Amboni.
Mm, mm, mm,
Naona baadaye pale wakavurugwa vurugwa vurugwa hivi, wakaona oho, hakukaliki, wakaenda kaibukia sehemu nyingine.
mm, mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo ni dhahiri halijakwisha, watatuama siku nyingine mtasikia wameibukia kwenye misitu ya mahali fulani.
Eh, sawa sawa. Eh, yeah.
Mm.
Sasa kinachokosekana hapa ni elimu kwa umma kuhusu jambo linaitwa ulinzi na amani
Amani. Amani.
au usalama wa taifa, kitu ambacho kitakuwa kila mwaka kinaimbwa,
Mm,
Mm.
kinawakumbusha Watanzania, na kila mwaka mtakuwa na message.
mm,
Kauli mbiu ya safari hii, raia mwema, toa habari kwa mamlaka zinazohusika juu ya jambo lolote linalotishia ulinzi na amani wa eneo lako.
mm, mm.
Linakwenda linaimbwa, wenye kutunga nyimbo watunge, wenye kuigiza michezo waigize.
Yes,
Utakuta kutakuwa na mwamko, utabadilika.
Mm.
Na wote watakuwa wanajua ukitaka kwenda Tanzania kidogo uwe mwangalifu, maana kila mahali rafiki yangu amechemka.
mm. Wanachemka.
Lakini tunaanzia wapi ili ile nguvu kubwa itumike kuhakikisha sasa kwamba tunakuwa na mpango, tutakuwa na sera vile vile, tutakuwa na programs za namna ya kusukuma hilo wazo.
Mm, mm, mm,
Mm.
Kwa hiyo labda kurudi kwa Kamanda Sirro huyo huyo,
mm.
labda kurudi kwake tuone kama anaweza akabeba hili wazo, maana kimsingi yeye ndio mbebaji wa hiyo amani no.
Mm.
Lakini naye hajapata mfumo unaomwezesha ukampa usingizi kwamba kuna watu huko kazi yao inaendelea, hakuna kulala. Iko kamati za ulinzi mpaka vijijini huko mpaka, lakini ukienda wewe kauliza hata mikutano yenyewe kama wanafanya, hakuna.
Hapana.
Hakuna, kwa sababu hakuna mtu anayeliendeleza, hakuna.
Sawa sawa.
Ufuatiliaji hakuna.
Hamna, hamna.
Mm.
Zimebakia kamati za ulinzi na usalama za wilaya, mikoa, lakini na yenyewe unakuta wanaangalia ni mambo fulani fulani tu,
Mm. Jamii kwa.
Mm.
ujambazi umezidi, wizi, vitu gani na vitu gani. Lakini kwa maana ya kusema hebu safari hii tujitoe, tuende vijijini tukazungumze na wananchi kuhusu swala la amani na namna ya kujikinga na vitu vinavyoweza kuvuruga hiyo amani.
Mm.
Ikitokea itakuwa labda ni kwa sababu fulani, basi
Mm.
Yanaeleza ni pointi sahihi,
kaombe.
Mm.
Basi.
yaani amani. Unaona, kwa hiyo ni kitu muhimu sana.
Sasa hivi hali Kama 10 zimeshaanza na zote zinaimba wimbo wa amani.
Sasa.
Amani.
Sasa maelekezo namna ya kusambaza hizo taarifa, elimu, sasa hiyo inatengenezwa, wanapewa. Na yani kangekuwa kadudu kazuri tu.
Si mawazo kama hayo.
Sana.
Si unatupa mawazo mzee, si nimekwambia mawazo yako yanasaidia.
Kazuri tu. Sasa
Saidia. Tumepata vitu hapo.
maana Mwema yupo, Mahita yupo.
Ni mwema hiyo.
Kabla Mahita alikuwa sijui nani yule. Lakini nadhani na yeye yupo. Anaweza kuwa mtu mzima kidogo lakini yupo.
Ya, mimi najua.
Mbie tuko na wapambe wengi huku wanahangaika na hilo jambo, lakini wanakosa support kimawazo, kimfumo,
Mm.
Mm.
kiuwezeshwaji,
Mm.
Mm.
lakini wakereketwa wazuri.
Mm.
Mm.
Ikifika mahali tu ile kamati ya amani ile ikatoka kwenye mikono ya ule utaratibu wa waumini ikaenda kwenye jamii kawaida, basi mtaona mambo yatakwenda vizuri sana.
Mm.
Na ile imeshikwa na nani juu pale?
Pale pale imesaidia sana, kwa maana ya mkiwaweka viongozi hawa pamoja,
Yaani kwa upande wa serikali ni rais.
Mm.
wakielewana, wanarudi sasa mambo kule yanakuwa ya kawaida. Kwa hiyo unaona kabisa likibebwa ni rahisi kulishusha kwa wananchi na wakakusikiliza vizuri tu.
Mm.
Vizuri sana.
Sawa.
Kwa hiyo nadhani ni bado tusikate tamaa. Mimi nadhani bado
Bado ni mwanzo kabisa.
tulisukume panapotakiwa tunavyo. Leo unaweza ukafikiri ni Nairobi,
Mm.
Ni Nairobi eh.
lakini kitakachowashinda Waswahili wale kutoka Nairobi kuja hapo kitu gani?
Hakuna.
Mm.
Hakuna. Hakuna.
Milango iko wazi.
Lakini mwamko hapa ndani ni mkubwa kiasi gani kwamba mtu akiingia wanaweza kumshuku au akamwacha akamwona kama mtu wa kawaida.
Kwa kawaida
Habari ikiliki kidogo kwamba kuna mtu amemsikia anasema hivi, anajua kwa kupeleka au anaamua kwenda kujifungia tu atembee. Naona? So kwa hiyo kuna unaona kabisa kwamba umuhimu upo tena mkubwa sana.
sana.
Na wala tusingoje mpaka yatimke kama Nairobi ndio mwanze kuzungumza.
Mm.
Hapana.
Mm.
Hapana.
Basi tutashukuru sana baba Makasio.
Of course kwangu mimi mstaafu tu. Lakini mstaafu lakini kiongozi.
Mm.
Ndio maana hapa wakati tunazungumza zungumza nimetoa mfano tu wa Kenya ule.
Mm.
Kwamba wahenga waliposema kwamba ukimwona mwenzio ananyolewa na wewe jiandae, ni kwa sababu ya kutaka muda wote kwenye masuala makubwa kama haya amani
Nawe jiandae.
Ndio.
na usalama wa nchi. Kwa kweli inabidi kila turudi kule kule, jukumu hili la amani na usalama wetu hapa nchini liwe ni jukumu la kila Mtanzania la kila siku, kila siku.
Mm.
Naona sasa tatizo hapa ni kwamba unafikishaje ujumbe kwa hawa wananchi wote ili kila mmoja aweze kujua kwamba ala, kumbe jambo hili linatakiwa libebwe na mimi na wewe na yule mwingine. Sasa hapa ndio nahitaji, ndio maana nilikuwa nasema pengine tuliangalie kwa maana ya kuona tuwe na mfumo fulani ambao utatuwezesha kuwa na chombo au utaratibu ambao ni wa kudumu. Kila siku kukicha tuna vyombo, tuna watu ambao wako huko wanazungumza juu ya amani na usalama wa nchi,
Mm.
Mm.
na kazi yao ni kupeleka hizo taarifa kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi nadhani kubwa ni hilo tu, kwamba tufike mahali tuone kwamba swala hili sasa liwe ni la kila mtu na mahali popote alipo. Ila watasaidiwa sasa na mipango, taratibu, muundo wa namna fulani, kama ni taasisi, kama ni asasi, kama ni nini, ili maana leo unasema upo wewe, wengine wanazaliwa jana.
Mm. Yaani sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo inatakiwa uwe ni mwendelezo, yule anayezaliwa leo, atakayezaliwa kesho akute hili swala lipo muda wote.
Endelea.
Mm.
Tukifanikiwa hilo mwanangu, tutakuwa tusitumbukize sana pale, kwa sababu ndio maana wao kwenye muundo wao utakuta wana baraza la usalama kitaifa. Kwenye kila mkoa utakuta kuna kamati ya ulinzi na usalama, kwenye kila wilaya kuna kamati ya ulinzi na usalama, na unakuta kwenye mfumo mpaka kwenye serikali za mitaa, ukienda kwenye vijiji kule ziko kamati za ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa maana ya serikali walishajitengenezea utaratibu mzuri na wanafuatilia matukio vizuri.
Mm.
Shida haiko hapo.
Shida ni wananchi sasa mmoja mmoja, kama wanatambua kwamba swala hili linapaswa kuwa ni jukumu lao wao wenyewe moja kwa moja.
Mm.
Vyombo na mamlaka hizi nyingine zisaidie tu kupeleka mambo ama ya kuwatahadharisha juu ya jambo fulani kutoka pale wao wenyewe wanaendelea kulifanya.
Mm.
Ndio maana ukiwa na vyombo kama NGOs zimejitokeza mbili tatu, ziko tayari kutengeneza utaratibu wa kukimbizana na jambo hili, unakuta sasa hiyo ni kutimiza wajibu wenu kama raia wa kawaida.
Mm.
Maana serikali imeshawatengenezea, imeshaimba wimbo mpaka imechoka, lakini unakuta sisi wenyewe kwa wenyewe ni kama vile
Mm.
Ya, hatujalipa uzito.
hatujalipa uzito unaotakiwa. Ndio maana nimesema ni serikali walishafanya vya kutosha. Sasa tujiangalie kama Watanzania tu wa kawaida tuko huku, jambo hili tunalielewa, linatugusa kiasi gani?
Sawa.
Au tunangoja na sisi tupigwe mabomu ndio mshtuke? Sasa tusingoje huko,